Na tukisalia kwenye masuala ya mahakamani, mtazamaji, ni kuwa wakili Paul Gicheru amekanusha mashtaka yote dhidi yake kwenye mahakama ya kimataifa ya kushughulikia kesi za uhalifu wa jinai, yani ICC. Gicheru anakabiliwa na mashtaka manane yakiwemo kuwahonga mashahidi na ufisadi kwenye kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na aliyekuwa mtangazaji Joshua arap Sang.
Wakili Paul Gicheru aliketi kitako na kusikiliza mwendesha mashtaka akimsomea mashtaka mbele ya Jaji Miatta Maria Samba katika mahakama ya ICC. Gicheru alikanusha kuhusika kwake na shtaka lolote kati ya manane aliyoshtakiwa nayo.
Do you make an admission of guilt with respect to any of the charges?
Not at all. Madam President, for the record, I plead not guilty. Not guilty.
Respect of all the charges?
Yes.
Mnamo tarehe 15 mwezi Julai mwaka 2021, mahakama hiyo iliidhinisha mashtaka ya makosa ya kuzuia haki kama yalivyowasilishwa na upande wa mashtaka dhidi ya wakili Paul Gicheru na hivyo kuagiza ashtakiwe.
He intends to go forward with the trial because he maintains his innocence.
Upande wa mashtaka unasema una ushahidi wa kutosha kubaini kwamba Gicheru alitekeleza maovu yote aliyoshtakiwa nayo kuhusiana na mpango makususi wa watu fulani akiwemo Gicheru wa kuzuia haki kwenye kesi inayomkabili naibu wa rais William Ruto na mtangazaji Joshua Sang.
Their evidence proves on its own the accused criminal responsibility in this case. However, witness evidence will not be the only evidence you will hear, Your Honor. You will see bank statements showing large deposits of money on witnesses' bank accounts right after having been bribed.
That the accused managed and coordinated a scheme to identify, locate, and corruptly influence actual and potential prosecution witnesses. This was done through a combination of bribery and intimidation.
Shahidi wa kwanza aliyetambuliwa kama P800 alianza kutoa ushahidi wake leo.
The prosecution notes that two further suspects for whom arrest warrants have been issued for the same offenses remain at large, and we call upon the Kenyan authorities to take all necessary steps to surrender these two suspects to the court without further delay.
Mnamo tarehe 2 mwezi Novemba mwaka 2020, Gicheru alijisalimisha kwenye serikali ya Uholanzi na baadaye akakabidhiwa mahakama ya kimataifa ya ICC tarehe 3 mwezi Novemba mwaka huo. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.